Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen bwana ni kuhusiana na jambo ambalo bibie Poshy amelizungumza. Unaelewa kabisa kwamba bwana, huu ni mwezi Septemba, tunaelekea mwezi Oktoba. Yaani huu ni mwezi wa tisa, tunaelekea mwezi wa kumi. Na kama unavyofahamu lazima utakuwa kama wewe ni shabiki wa Poshy au HARMONIZE, basi obviously utakuwa unafahamu kabisa kwamba HARMONIZE alishawahi kuweka wazi kwamba bibie Poshy Queen yeye birthday yake ni Oktoba, yani mwezi wa kumi ndiyo birthday yake, na tumesha pasua nusu ya huu mwezi wa tisa, tunakaribia mwezi wa kumi panapo majaliwa inshallah. Basi mnamo mwezi wa kumi bwana kutakuwa na party ya bibie Poshy Queen na HARMONIZE alishaahidi kwamba atanunulia zawadi. Tunajua kabisa kwamba itakuwa ni gari obviously, lakini tukirudi kwenye point ni kwamba tukiwa tunakaribia katika birthday ya Poshy mwezi wa kumi, basi huku pia lazima ufahamu kwamba kuna video ambayo ili happen, ili circulate sana mitandaoni kwa miezi kadhaa iliyopita baada ya Poshy kuzungumzia swala la umri wake. Kipindi ndo anaingia ingia katika mahusiano na HARMONIZE, bibie Poshy Queen bwana aliamua kuweka wazi kuhusiana na issue ya umri wake, kitu ambacho kimefanya hiyo interview imerecirculate tena kwa mara nyingine sasa hivi mitandaoni, hususan ukizingatia kwamba tunakaribia katika birthday ya bibie Poshy. Kwa hiyo bwana, hapa kuna interview imerecirculate upya huko mitandaoni. Nataka usikilize hapa kitu ambacho amekizungumza mwenyewe Poshy kuhusiana na umri wake kwamba ana umri gani, na ni jambo ambalo limemake headline. Wadau mbalimbali wamekuwa kama vile hawaamini, hawaelewi kitu ambacho Poshy amekizungumza, wanahisi kama vile amejidogosha. Wadau wanasemaga hivyo kwamba ukiona mtu anarudisha umri wake nyuma ni kama anajidogosha, hataki uzee. Maana siku hizi tumeona wadada wengi sana wamekuwa waking'ang'ania kuitwa watoto wa 2000 japokuwa wamezaliwa mwaka 1990 huko, lakini still bado wanapenda ile status ya kuitwa kwamba mtoto wa 2000. So Poshy naye pia anadai kwamba na yeye naye pia ni mtoto wa 2000 na umri wake ni miaka 23 tu.
Share na mashabiki zenu miaka au ndo linki kwenye bio.
23.
23.
Lakini wakati nafika hapa nimesikia 27.
23, mimi ndo nimeamua 23, 23.
Yeah, so kuna hii audio imesambaa bwana mitandaoni ikiwa inamzungumzia Poshy akiwa anadai kwamba yeye ana umri wa miaka 23, kitu ambacho kimeibua gumzo kweli kweli huko mitandaoni. Wadau mbalimbali wamekuwa wakijiuliza kwamba huyu ana miaka 23 kweli? Mbona wadau wengine wanasema kwamba watu ambao walihudhuriaga birthday zake before wanadai kwamba ana umri wa miaka 27. Umeona, lakini Poshy mwenyewe amesema kwamba yeye ameamua kwamba ana umri huo wa miaka 23. So hapa kuna page kibao zimekuja kuripoti kuhusiana na swala ambalo Poshy amelizungumza. Nataka nikusomea hapa baadhi ya page the way zilivyoripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano, kuna page hapa ya Tanzania Gossip Room wameandika kwamba Poshy amesema kwamba ana umri wa miaka 23, yani yeye ni mtoto wa 2000. Lakini ukiachana na hiyo pia vile vile kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, kama Poshy Queen ana miaka 23, je, wewe una miaka mingapi? Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba amesema kwamba nina miaka 23, nimezaliwa 2001. Shemeji yetu pendwa kabisa kutoka Konde Gang, mpenzi wake HARMONIZE ameweka wazi kwamba umri alionao ni miongoni mwa watoto 2000, kwani kwa sasa hivi ana umri wa miaka 23, yani still a child as na sio age go. Kuna page nyingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, kumbe Poshy ni mtoto wa 2000 bwana. Kuna mtu ameandika hivyo. Page nyingine hii hapa wamekuja wamesema kwamba Poshy bado mdogo, ana miaka 23. Alafu hapa chini katika caption anasema bwana, kumbe Poshy Queen ni katoto cha 2000 bwana. Jamani, ila wadada hawazeeki. Kuna mtu ameandika hivyo. Sasa ngoja nikusomee comment za wadau huko mitandaoni. Wadau wamekuja kuweka maoni yao. Comment zimekuwa ni nyingi sana. Unajua kwamba vitu kama hivi huaga kuna watu wanavichukuaga personal, kuna watu wanakuaga sensitive sana na masuala ya hawa watu kuzungumza, ma celebrity kuzungumza umri wao. Kwa hiyo hapa moja kati ya comment zilizojitokeza ni huyu hapa anaitwa Shabani Mzambia. Anasema kwamba bwana ana watoto wawili, ana miaka 23. Kuna mtu ameguna. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana kamaliza chuo, kafanya kazi, kazaa watoto wawili, kaolewa, ndoa sijui mwaka gani, na bado huu ni mwaka 2024, anasema kwamba ana miaka 23. Haya bwana, binti wa 2001. Kwa mtu mwingine, yani hapa watu ni kwamba wanashindwa kuamini kutokana na kwamba history ya Poshy Queen ukiisikiliza inaonyesha kama vile ni mtu ambaye umri umeenda, kwa sababu Poshy inasemekana kwamba kamaliza chuo kitambo kidogo, alafu akafanya kazi and then baadaye akaja akaolewa.
Alivyoolewa akapata mtoto, alipopata mtoto akaachika kwenye ndoa, alafu sasa hivi ndio ana date na Konde. Je, kwa hiyo historia yani unahisi kwamba kweli Poshy ana umri wa miaka hiyo 23? Kwa hiyo watu huko wamekuwa wakijadili hilo swala na kuona kwamba kama vile sio kweli kwa namna moja au nyingine. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, ina maana kwamba huyu na mwanangu sawa. Kuna bidada hapa amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Ray Classic anasema kwamba bwana Zuchu, je, hebu tutafutieni Zuchu naye mtuambie ana umri gani? Kwa mtu mwingine amekuja amesema sasa hapo udogo wake sisi unatuhusu nini? Kwa mtu anasema kwamba kwa hiyo anafanana na mwanangu. Duwe bwana, hii dunia inaenda kasi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kipindi anapelekwa bungeni alikuwa na miaka mingapi? Acha miaka iende dada. Inawezekana, ikiwezekana fanya mazoezi. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana hapo ametupiga na kitu kizito. Hata kipindi alichokuwa form 4 alikuwa hana miaka 23 huyu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anaitwa Pendo Benjamin 93 anasema kwamba bwana sasa hivi wote wa miaka 90 wanahamia 2000. Zamani ilikuwa wanakimbiliaga 90, watu wa 90 wanakimbilia 90 na mishangazi nao pia inahamia 2000 sasa hivi. Kuna mtu ameandika hivyo. Okay, kwa mtu mwingine kwamba bwana huyu ni shangazi bwana, aache mambo yake asitudanganye. Kuna wadau wanakuambia kwamba Poshy Queen ni shangazi na sio mtoto wa 2000. Wanasema kwamba heji go. Kwa mtu mwingine anasema kwamba aliyezaliwa 2001 graduation yake ya chuo ndo inatakiwa ifanyike sasa hivi, maana akili za kusema uliruka madarasa sidhani kama unazo. Umeona bwana, wadau hapa wamekuja kusanua hili swala live kwamba kama Poshy Queen ana miaka 23 ilitakiwa sasa hivi ndo awe anafanyiwa graduation ndo anamaliza chuo, lakini ukifikiria ni kwamba Poshy kishamalizaga chuo kitambo, ameenda mpaka akaolewa, amefanya kazi kaja kaolewa, kazaa, kaachika, alafu anakujaje kusema kwamba ana miaka 23 wakati watoto wenye miaka 23 sasa hivi ndo kwanza wanafanya graduation, wamemaliza vyuo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Comment ni nyingi sana, lakini comment nyingi hapa watu wanamtimua Poshy, hebu toka hapa au usitudanganye. Kuna comment nyingi sana za hivyo. Umeona bwana. Je, wewe pia ukiwa kama mdau unahisi kwamba kweli Poshy Queen ana umri huo wa miaka 23, yani kwamba amezaliwa 2021 au aliamua tu kuwachekesha watu mitandaoni? Weka maoni yako katika comment section. Tuweke maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia hakikisha una subscribe kwa sababu ukisubscribe unakuwa wa kwanza kabisa kupata update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Kwa hiyo hakikisha una subscribe na maoni yako pia tunakuwa tunajibu kama kawaida, kila comment tutakuwa tunajibu, tunasoma na kujibu. So usisahau kusubscribe pia kwa ajili ya kupata update zaidi.